Gachagua. Mimi nashuku Gachagua mwenyewe, kama uwezani na opposition, toka hapo, imekushinda. Wewe ulikuwa kiongozi wangu sana. Lakini tear gas kidogo usharuka juu ya fence, unaruka ukienda wapi? Mimi ningekuwa security ningekurudisha urudi kwa tear gas hapo. Unakimbia unaenda wapi? Kaa hapo ndio uamini wewe ni mwanaume. Kwa majina ni Kamau wa Kisumu. Mr. Speaker, hakuna kitu ngumu zaidi kama uko opposition. Na sasa hizi venye tunaona ule kiongozi wangu mwenye nilikuwa namwabudu, ni kama nilikuwa namuomba na yeye ndiye alikuwa kila kitu yangu, Rigathi Gachagua, naona saa hizi maisha inamlemea. Kusema tu kweli, Mr. Speaker, sasa hii siasa imechange. Na kukuwa na nguvu yenye Raila Amolo Odinga alikuwa nao opposition leader kwa hizo miaka zote, na unapigwa tear gas, mara bunduki sisi wanafanya nini, na bado uko tu strong kwa opposition. Naona Gachagua naye anaachana na politics ya Kenya. Juu tear gas kidogo mbio. Tear gas kidogo wanataka kuniua. Kwani ile wakati yeye alikuwa anataka kupangia Raila, anataka kuua Raila. Na sasa hii hiyo ndio sasa lazima ukiwa opposition lazima upitie hizo. So Gachagua, kama uko strong kwa opposition, wachana na siasa. Tunataka kuona nguvu yako kama unapigiwa tear gas unalia. Wewe pia chukua tear gas rusha huko, rudisha. Kama huwezi rudisha tear gas na uko opposition, hiyo unafanya kazi ya bure. Hiyo rudi huko uende chonge waru. Wewe tulikuwa tunakuabudu, tulikuwa tunakuona kama wewe ndio strong zaidi. Juu Kalonzo naye hawezi. Kalonzo akipata tear gas moja atakufa hapo. Haizi kimbia. Nani tena kwa opposition zaidi tunaona? Anatembea naye kwa strong. Anatembea naye na muamini. Ule nao unaweza mtupia tear gas na chukua na kurudishia na Ruto wenyewe. Natembea naye kwa strong, hata risasi ilipigwa, alikaa kama mwanaume. Kama mimi pia niko strong. Mimi hata upige bunduki siwezi kimbia, nakimbia nini? Mimi ni mwanaume. Mimi najiamini. Sio Rigathi Gachagua. Mimi nashuku Gachagua mwenyewe, kama uwezani na opposition, toka hapo, imekushinda. Wewe ulikuwa kiongozi wangu sana. Lakini tear gas kidogo usharuka juu ya fence, unaruka ukienda wapi? Mimi ningekuwa security ningekurudisha urudi kwa tear gas hapo. Unakimbia unaenda wapi? Kaa hapo ndio uamini wewe ni mwanaume. Risasi kidogo juu ushapita na mlango ya nyuma ya kanisa. Na wahubiri wako hapo, watoto wanalia juu ya tear gas na wewe unakimbia, uangalie maisha ya watoto, unaangalia maisha yako. Hiyo sasa wewe ni kiongozi aje? Utakuwa aje kiongozi kama wewe mwenyewe unaangalia maisha yako na uangalie wale maisha ya watoto wenye wako hapo kwa kanisa? Na hizi skandal za Gachagua zote zinafanyika kwa kanisa. Mara unasikia kanisa Othaya, si mara kanisa wapi? Mbona zifanyiki kwa rally? Ama yeye mwenyewe anajipigia tear gas, aona yeye ni mwanaume. Juu Mr. Speaker, mimi nikiangalia mpangilio ya Gachagua, maisha naye imemlemea. Siasa naye sasa hii naona tu kusema tu kweli, Central. Ndovu mwenye ako Central bado ni Uhuru Muigai Kenyatta. Kenyatta ndio bado ana control Central. Hiyo naye ni ukweli. Tusidanganyane. Password ya Central ni familia ya Kenyatta. Gachagua amejaribu huku huku akasema kama ni ngumu acha Uhuru tulinde, mimi nikuwe nyuma yake. Anataka ni kuwa deputy kingpin. Yaani alikuwa anataka kingpin imemshinda. So sasa hizi ana fight kwa deputy kingpin. Anaambia Uhuru kaa juu, mimi nikae hapo nyuma yako. Iwezekani. Kingpin ni moja. Ukienda Western natembea. Ukienda Central bado ni familia ya Uhuru. Ukikuja huku Nyanza, mimi hata niko hapa, mimi naweza wapeleka Kana. Mimi pia ni mwanaume najiamini. Kingpin nataka ule mwenye ako strong with the speaker. Si wewe una tap na wewe unakimbia. Mwenye ako strong kama mimi. So Wajaluo wenzetu, naomba mkue nyuma yangu. Ninatoa order na niko na mpangilio mzuri na nyinyi. Nitawafikisha Kanani vizuri. Naomba ile siku natoa ripoti yangu mnisikize. Tuachane na wale makatels wengine. So saa hizi Wajaluo wako kwa mkono ya Dickens Odhiambo aka Kamau wa Kisumu. Nitafikisha Kanani. Asanteni sana.